Una milioni 4, hiyo hiyo itakuwa mahari. Niliambiwa ukitaka mwanaume uchangamke ongeza mke, akili inakaa sawa. Uongo vice? Sahihi. Asanteni sana. Mgeni wetu rasmi, makamu wa rais wa klabu yetu Young Africans Arafat Haji, mwenyekiti wetu wa kamati ya mashindano na mjumbe wa kamati tendaji wa klabu yetu Young Africans mzee wetu Rogers Gumbo, mkurugenzi wetu wa wanachama na masoko kaka yetu Ibrahim Marwa, leo amepata cheti hapa kwa kazi nzuri anayoifanya, na hakika sisi wanayanga tunajivunia mno kazi nzuri ambayo inafanywa na kaka yetu Ibrahim Marwa. Lakini niwaibie tu siri, kaka yetu wakati anajiunga na Yanga alikuwa na kilo 136. Ndani ya mwaka mmoja sasa hivi ana kilo 94. Maana yake ukija Yanga una haja ya kufanya dati wala kwenda jimu. Yanga yenyewe ukiitumikia vizuri, Yanga itakuchosha. Kwa hiyo pongezi tunayokupa hapa, tunatambua pia mchoko ambao unaopata kuhakikisha klabu yetu inakwenda mbele. Hongera sana mkurugenzi. Leo hii unaweza ukaona mkutano kama huu wa kanda ya Kinondoni, lakini kwenye utambulisho umesikia matawi zaidi ya 10 ambayo yamekusanyika hapa. Hili jambo miaka ya nyuma ilikuwa gumu kidogo. Inahitaji kuwa na mtu imara ambaye anatuongoza wanachama kwenye matawi, tuweze kuwa na upendo na mshikamano, ili jambo la Yanga likija tulibebe kwa pamoja. Tujipigieni makofi mengi sana wananchi. Natambua pia uwepo wa baraza letu la wazee hapa, mzee wangu almaarufu mzee wa hatuchezi. Hawa wazee kuna siku moja waliita mkutano na waandishi wa habari pale klabuni, na viongozi wakawa wanaofuatilia kwa mbali kwenye vyombo vya habari. Wazee wetu wakasema kama kuna kiongozi atapeleka timu, mlango wa kutokea ni ule pale. Nakumbuka vice aliangaliana vizuri na rais akasema, mheshimiwa, umeona mlango wa kutoka? Wazee wanamaanisha. Tupigie makofi bwana baraza la wazee. Wamekuwa karibu na klabu yetu kuhakikisha miongozo yao, busara zao zinawasaidia viongozi wetu kwenye kuiongoza klabu yetu ya Yanga. Natambua pia uwepo wa viongozi wa serikali ambao tuko nao hapa kwenye ngazi ya mitaa. Mwenyekiti wetu hapa yeye hajaona mambo yasiwe mengi, angeweza kushona suti yake akaja nayo, lakini kwa sababu ni familia amekuja na uzi wake wa Yanga. Tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti. Ana jina umeweka eh? Safi sana. Mr. Chair. Safi sana, safi sana.
Kiswahili inaitwa Mr. Mwenyekiti.
Mr. Mwenyekiti. Mr. Mwenyekiti no Mr. Chair. Nani katafsiri? MC wa ziada, sawa. Natambua pia uwepo wa kaka yangu hapa Kaisi, lakini pia nimejua cheo cha kaka yangu Fadhili leo kwa mara ya kwanza. Ndio maana wahenga wanasemaga tembea ufanyaje? Nisingekuja ningejuaje kama Fadhili ni katibu wa makamu wa rais. Tumpigie makofi bwana Fadhili. Fanya kazi nzuri sana Fadhili. Influencer, viongozi mbalimbali wa matawi, ndugu zetu waandishi wa habari, habari za mchana. Nafasi niliyopewa hapa ni ya kutoa salamu, lakini kwa sababu kwenye meza hii kuna viongozi wakubwa mno wa klabu yetu kuliko mimi, hizi salamu za klabu wala sio jukumu langu, nizisiingilie kabisa, niziache kwa wakubwa kuja kuzitoa. Mimi kwa dakika 2 labda niseme yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu. La kwanza, tunaelekea kwenye wiki za furaha. Tunaelekea kwenye wiki za furaha, na furaha inaanza siku ya kesho saa 6 mchana. Klabu yetu ya Young Africans inakwenda kuzindua mtoko wetu wa msimu wa 25-26. Sijatumia neno jezi kwa sababu sisi masuala ya kuzindua jezi tumeshavuka. Sisi tupo kwenye kutengeneza mitoko, na kesho mtaenda kuona mtoko wa kimataifa ukizinduliwa. Tutazindua jezi yetu kesho saa 6 mchana, na kwa sababu uongozi wa klabu yetu umejipanga, kesho tutazindua na tutauza kesho hiyo hiyo bila kuchelewa. Tunatambua kesho ni siku ya Jumapili jioni, watu wanataka waende beach, watu waende club usiku wakaenjoy. Tunataka mtoko wetu uende ukashamiri huko beach zote kesho, sehemu zote za starehe kesho, kuwe kuna mtoko wa wananchi unaonekana. Na maana tunaifanya kesho tuzindue na tuuze. Kwa hiyo kesho saa 6 tunawakaribisha pale makao makuu ya club Jangwani. Baada tu ya uzinduzi, mzigo utaanza kuuzwa. Lakini pia kwenye maduka ya GSM, na wao pia baada ya uzinduzi saa 6 hiyo, na wao wataanza kuuza. Sisi tunakwenda kuzindua jezi kwa namna ya kipekee, kwa namna nzuri ambayo tunaamini wanayanga watakwenda kuifurahia. Niwaibie siri kidogo leo. Ukiona kuna timu ya mpira inakwenda kuzindua jezi, na kwenye sherehe za uzinduzi wa jezi wanaziundia kamati, wanatafuta na wasanii wa kuimba, inatafutwa na ubwabwa wa kuliwa. Wakubwa wanasema wajinga ndio, wajinga ndio. Hizi ndio zile jezi ambazo ukichanganya sabuni na jua kwenye kamba, asubuhi zinabadilika rangi. Na ndio maana wanatumia wasanii vitu vingi kuwasaulisha watu kujadili ubora wa jezi. Jezi ikizinduliwa, acha watu waone jezi, acha watu wa discuss kuhusu jezi. Hapana story nyingine hapo, ni jezi tu, kama jezi imetolewaje, rangi zipoje, kitambaa kikoje, designing ikoje. Mjadala uwe kwenye jezi. Ukiona mjadala unahamishwa unaenda kwa wasanii, mtakuja kukumbuka maneno yangu, wala sio mbali. Tuwe na subra tu. Baada ya kuzindua jezi, tutakuwa tumezindua rasmi sasa kampeni za kuelekea kwenye kilele cha wiki ya wananchi ambao tumetangaza ni tarehe 12 ya mwezi wa 9. Mzee wangu Shabani, ningeomba nikuombe hapa mbele ya wana Kinondoni, na pia kuna mchanganyiko hapa wa kutoka kanda ya Ilala na kanda ya Temeke. Kwa muda mrefu sasa hatujafanya shughuli za ufunguzi wa wiki ya wananchi katika mkoa wa Dar es Salaam. Naomba kusikia kutoka kwako, naomba kusikia kutoka kwenu wa Dar es Salaam. Mko tayari tuwape sherehe za uzinduzi wa wiki ya wananchi mwaka huu? Sauti hazitoshi. Mko tayari? Wana Kinondoni mko tayari? Wa Dar es Salaam mko tayari? Basi naamini kwa kuwa tunaye makamu wetu wa rais hapa, atakuwa ameona morali yenu na amesikia, na kwa sababu tuna muda mrefu hatujazindua wiki ya wananchi hapa Dar es Salaam, pengine mwaka huu tukapata nafasi na makamu akatukabidhi hilo jambo, alafu tukalifanya kwa namna kubwa na ya kihistoria. Naamini makamu umesikia na umeona Dar es Salaam wako tayari. Asante sana. Kwa hiyo tukipata ruksa hiyo, maana yake tutakwenda kuzindua sasa kilele cha wiki ya wananchi na wiki yetu yote. Tumeandaa matukio mengi sana kwenye wiki hiyo. Hii sio platform yake ya kuelezea, lakini nawahakikishia kuanzia siku tutakapozindua mpaka siku ya tarehe 12 Yanga haitapoa. Itakuwa ni party after party. Hatutapoa kuanzia tutakapozindua mpaka siku ya kilele. Kwa haya machache niweke nukta yangu hapa, na nimeonyeshwa hapa, nikimaliza kuzungumza nimkaribishe mkurugenzi wetu wa matawi na wanachama kaka yetu Ibrahim aweze kuwasalimia na kuzungumza, alafu sasa yeye atamkaribisha mgeni rasmi. Kwa hiyo kwa nukta hii naomba sasa Nimkaribishe kaka yetu Ibrahim Mwawa, na ningeomba msimame tumpigie makofi mengi sana ndugu yetu Ibrahim Samuel Mwawa kwa kazi nzuri anayofanya.
Haya, tusimame, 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 wananchi tusimame. DJ, DJ, twende. Hey.